Ni mikakati ya kuhakikisha kuwa mitihani ya kitaifa inayoendelea na inayotarajiwa inafanyika katika mazingira bora.
Hiyo karatasi itafanya nini?
Katika eneo la Athi River, kaunti ya Machakos, afisa mkuu mtendaji wa baraza la mtihani nchini KNEC, Daktari David Njengere amefanya ziara katika shule kukagua jinsi mipango inaendelea kuandaa mitihani ya KCPE mbali na ile ya KCSE kuanza tayari. Njengere amewahakikishia Wakenya kuwa kila mikakati imewekwa kukabili udanganyifu wowote.
Nataka kuwaambia Wakenya kwa nchi yote katika centers zetu za KPSEA na katika centers zetu za KCPE ya kwamba mtihani iko secure.
Aliwashauri wazazi na wanafunzi wasidanganywe kuwa kuna mtu ana makaratasi ya mitihani huko nje, akisema makaratasi hayo yataonekana tu siku ya mtihani kuambatana na somo linalotahiniwa siku hiyo.
Mtihani hakuna mtu hata mmoja katika Kenya hii ataiona kabla ya ile siku ambayo hiyo mtihani inatakikana kufanywa. Mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya ambayo anataka kudanganya watoto ama wazazi ya kwamba anaweza pata huyo mtihani, huyo ni muongo. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo tunataka kuwahimiza watoto wetu waendelee kujitayarisha kufanya hiyo mtihani bila ya kukuwa disrupted ama kupewa uongo na mtu yeyote.
Kwa upande mwingine, wanafunzi wanafuzu kutoka darasa moja hadi lingine kama inavyodhihirika katika shule ya St John's Baraka Academy, kaunti ya Machakos. Hafla murwa iliandaliwa na wanafunzi kukariri mashairi na kucheza densi za kuwatumbuiza wageni. Mkurugenzi wa shule hiyo Yohana Munyao akieleza jinsi wanafunzi wa darasa la nane wamejiandaa na wanayotarajia baada ya mitihani.
Wetu wa class 8 ambao tunajua this will be the last 844 class, tumeweza kuwaandaa, wamefunzwa syllabus wakakamilisha, tumerevise na wao na tumekuwa na vikao tukawaongelesha, tumewapea motisha, tumekuwa tukitoka na wao tunaenda nje ya shule tunajumuika na wao pamoja, we encourage them, we motivate them.
Munyao alitoa wito kwa serikali pia iangazie shule za kibinafsi kwa sababu kuwa zinaweka mchango muhimu katika kuimarisha viwango vya elimu nchini.
Kumekuwa na changamoto kadhaa, sababu tunajua sisi kama wana shule za kibinafsi tunasaidia sana kwa sababu kwanza serikali haiwezi ikaajiri kila mtu na tumeweza hata kuwasaidia kuajiri watu. Kwa hivyo ni vizuri na wao waweze kutafuta ni njia gani tunaweza unganika pamoja waweze kusaidia private schools.
Ikiwa ni mwaka wa mwisho wa mfumo wa elimu wa 844 na vipi wanafunzi, walimu na washikadau wamejitayarisha kwa mtaala mpya wa CBC. Anthony Muthiani nikiripotia makala ya elimu na Undugu.